Max ile kamnyima kiukweli. Max kamnyima.
Okello hat-trick.
Kama ilivyokuwa hat-trick ya assist ya Allan Okello, ndivyo ambavyo ilipaswa kuwa hat-trick ya Mudathir Yahya.
Assist. Tatu.
Pengine Mudathir Yahya haimbwi, hasemwi sana, lakini ni one of the best player ambaye tumejaliwa kuwa naye kama taifa la Tanzania, Mudathir Yahya Abbas. Si umeona vizuri eh? Leo anafunga magoli mawili muhimu sana tena akiwa anacheza kama force number 9. Tangia mechi iliyopita ujua alifunga, watu wakumbuke. Sasa fikiria kwenye mechi mbili ambazo amecheza kama force number 9 anafunga magoli matatu. Lakini kuna washambuliaji hapa, washambuliaji tena pasei kabisa yani. Mechi karibia hata sita mtu kuliona goli tu imekuwa shughuli, lakini Mudathir Yahya kacheza kama force number 9 na bado anafunga magoli matatu kwenye mechi mbili. It's not easy. It's not easy kabisa. Kwangu mimi ni mchezaji ambaye anapaswa kuongelewa kwa ukubwa wa aina yake kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza kwa muda mrefu kuwa katika kiwango bora sana. Hata pale ambapo Young Africans inakuwa haichezi vizuri, hata kama pale Young Africans inakuwa timu nzima labda imecollapse, haichezi katika kiwango bora, still Mudathir Yahya amekuwa akiperform kwa kiwango kikubwa sana. Kwa kwangu mimi nafikiri sisi kama Watanzania tunapaswa kumpa heshima yake. Umeona, iwe mechi rahisi kiasi gani, iwe mechi ngumu kiasi gani, bado Mudathir Yahya ataonyesha performance ile ile. Kwangu mimi anastahili kuimbwa zaidi ya hivi ambavyo anavyoimbwa. Lakini performance nyingine ni kwa Allan Okello. Allan Okello Starboy, mimi bado sikuwahi kuwa na papara kuhusiana na kiwango chake.
Starboy.
Na ninachokifahamu mimi kuhusiana na Allan Okello is not about talent, is not about performance. Kinachokuwa kinamsumbua Allan Okello always kwenye maisha yake ya mpira wa miguu anapotoka nje ya Uganda ni mazingira. Lakini when it comes kwenye issue ya talent, kipaji, Allan Okello mimi nisha declare interest kitambo kwamba ni moja kati ya vijana ambao wana vipaji vikubwa sana, hasa kwenye kufunga magoli, tena kwenye lile eneo la mbele lile, kwenye kutengeneza nafasi. Wapo wachezaji baadhi ambao wanaweza wakawa wanamzidi na kadhalika, lakini yeye kwenye ubora wake yeye kama yeye ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hichi ambacho anachokifanya kwangu mimi sio surprise. Yaani siwezi kushangaa kiukweli. Ni moja kati ya wachezaji ambao kama watacope vizuri mazingira ya mpira wa Tanzania, kama watafanikiwa kuendana vizuri na haya mazingira na akaendana vizuri na Young Africans, pengine anaweza kutoa kitu kikubwa zaidi kuliko hata hichi ambacho anachokitoa hivi sasa, na akapata wachezaji wengine ambao wanamzunguka kuwa bora zaidi, wachezaji ambao hawajachoka, hawajatumika kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia Young Africans kuna wachezaji baadhi ambao wametumika kwa muda mrefu sana, wachezaji kama kina Pacome, Max Nzengeli. Sometimes pia kiwango chake inaonekana hakiwezi kuwa kikubwa na mwendelezo ule, kwa sababu pia ya hawa wachezaji ambao pia wanamzunguka, kuna eneo pia na wenyewe wameshuka nini kiwango, lakini akipata ile timu strong, wachezaji wa maana, Allan Okello ni mashine nyingine kabisa. Kwa kwangu mimi sija surprise na performance yake. Surprise kwenye mechi ya leo kwangu mimi ingekuwa Pamba Jiji kuwafunga Young Africans.
Lakini pengine wengi wanasema hiki sio kiwango ambacho walikutarajia kutoka kwa Pamba Jiji.
Na mimi sasa yani bado ingekuwa ni surprise kwa Pamba Jiji kuwafunga Young Africans kwa sababu katika msimu wa kwanza Pamba Jiji, Pamba Jiji alipoteza kwa magoli 3-0 mechi ya pale CCM Kirumba. Mechi ya kwanza alipoteza magoli 4, magoli 7, alichangia alama 6. Msimu huu mechi ya kwanza Pamba Jiji alipoteza magoli 3. Kwenye mechi tatu ambazo Pamba Jiji amepoteza msimu huu, si umeelewa vizuri? Mechi ya kwanza ile ilikuwa ni ya Yanga. Ukiongeza mechi ya nne hii leo amepoteza mechi mbili ambazo Pamba Jiji wamepoteza kati ya mechi 18 walizocheza, mechi mbili wamepoteza dhidi ya Young Africans kwa idadi ya magoli 6 na Young Africans wamechukua alama 6. Kwa hiyo Pamba Jiji kupoteza mbele ya Young Africans sio story.
Story ingekuwa ni Pamba Jiji kumfunga Young Africans. Kwa hiyo watu walitegemea, kwa sababu ushindani wa Pamba Jiji walionyesha dhidi ya Azam FC, ushindani walionyesha dhidi ya Simba Sports Club, wangeonyesha pia leo dhidi ya Young Africans, lakini ilikuwa ni tofauti. Pamba Jiji wamecheza ovyo, wamecheza katika kiwango cha chini mno.
Kabwe, ni kiwango cha Pamba Jiji kimeshuka ama Young Africans walikuwa bora sana?
Always Young Africans ni bora na unategemea akupe ubora kwenye mchezo, lakini Pamba Jiji leo hawakucheza kama jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza kwa muda mrefu. Sio vizuri eh? Yaani ni watu ambao ulikuwa ukiwaangalia physicality wako vizuri, huwa ni watu wa kujituma na mara nyingi huwa wanacheza kwa discipline kubwa sana, na pengine huwa wanauliza maswali magumu kwenye eneo la kushambulia. Sidhani kama leo Masalanga hata alipata testi hata ya kushambuliwa yani ipasavyo, kama jinsi ambavyo ilivyotokea kwenye mechi mbili ambazo mimi niliona Pamba Jiji dhidi ya Azam FC, dhidi ya Simba Sports Club na mechi nyingi ambazo nimekuwa nikiona Pamba Jiji wakicheza. Leo hawakuwa wale kiukweli. Performance ilikuwa ya kawaida sana. Ulikuwa ukiangalia wanapoteza mpira kirahisi, lakini ama aina ya magoli tu waliofungwa leo yalikuwa ni aina ya magoli mepesi sana ambayo kiuhalisia kwa quality waliokuwa nao wachezaji wa Yanga, Allan Okello, sijui Mudathir Yahya, mzee wa kukimbia kwenye boksi, anapenda sana kufanya ile mikimbio ya third man run, yani anakimbia baba kwenye boksi anafunga. Ulikuwa unaona easy, yani mtu anapokea mpira anapiga pasi easy kirahisi. Goli nafikiri ambalo unaweza ukalisifia zaidi kwamba lilikuwa la viwango ni goli ambalo alofunga Max Nzengeli, katoka nao mpira pembeni kule, kaingia nao ndani, alafu kachagua engo kafunga goli. Unaweza ukasifia lile goli kweli, yes, ule ulikuwa ni uwezo wa mchezaji binafsi, lakini haya magoli mengine mawili unaona kabisa ulikuwa ni uzembe na performance mbovu ya eneo la backline la Pamba Jiji, kutokuwa makini, walikuwa na kabia macho, so performance haikuwa nzuri, performance ilikuwa mbovu licha ya Young Africans kuwa bora.
Hujaridhishwa kabisa na performance ya Pamba Jiji.
Of course yes, performance ya Pamba Jiji ilikuwa mbovu.
Matarajio yako ulitaka Pamba Jiji waoneshe zaidi ya wapi?
Unajua, matarajio yangu sio kuhitaji Pamba Jiji waonyeshe zaidi ya wapi au vipi. Matarajio yangu mimi ni kuona mechi za ligi kuu Tanzania bara zinakuwa na ushindani. Yes, unaweza ukazidiwa kama hivi leo wamezidiwa, wamefungwa, sio vizuri, lakini haimaanishi kwamba eti wakizidiwa wakifungwa tusiseme kwamba Pamba Jiji wamecheza vibaya, eti kisa wamefungwa na Yanga Young Africans ni bora. Hicho kitu hakuna, sio vizuri. Eti kwa sababu Young Africans ni bora basi Pamba Jiji wakicheza vibaya basi tuseme kwamba Pamba Jiji wanandi wamecheza vizuri, Young Africans kwamba hapana, wamecheza vibaya, kiwango cha chini mno, kiasi ambacho kwangu mimi nafikiri kama wangeweza kuperform zaidi, nafikiri wangefanikiwa.